Stori ya leo ni Msako wa Roho Zilizopotea. Katika msitu wa angani, mahali ambapo miezi hubadilika rangi na nyota huimba nyimbo za siri, aliishi mfalme mwenye nguvu, Arven wa miamba ya kijani. Alikuwa mwindaji stadi aliyevalia mavazi ya rangi ya zumaridi, akiwa na upinde wake wenye mwanga wa kimistari uliochongwa kutoka kwa mti wa kale wa miaka 1000. Usiku mmoja, chini ya mwanga wa mwezi mpevu, Arven alipanda farasi wake mwenye pembe moja, Silverwind, mnyama wa ajabu mwenye manyoya yanayong'aa kama theluji chini ya mwezi. Walienda kutafuta roho zilizopotea, zile ambazo zimekuwa zikilia msaada katika giza la msitu. Lakini safari hii ilikuwa tofauti. Sauti za vilio zilikuwa za kutisha zaidi, zikipenya moyo wake kama mishale ya barafu. Silverwind alijikuta akitetemeka, pembe yake ya fedha ikitoa mwanga hafifu wa bluu. Kimya, Arven alinong'ona, akiinama juu ya shingo ya Silverwind iliyopambwa kwa manyoya ya fedha. Mbele yao vivuli vilicheza kati ya miti, vikichora michoro ya kutisha kwenye ardhi iliyofunikwa na ukungu. Ghafla, sauti ya kuchekeka iliyojaa uchungu ilipasua usiku. Kutoka kwenye giza, kiumbe chenye macho mekundu kilijitokeza. Kilikuwa na umbo la binadamu, lakini miguu yake ilikuwa ya ndege mkubwa na mikono yake ilikuwa na makucha marefu yaliyometameta chini ya mwezi. Arven alitoa mshale kwa kwanza, ukiangaza anga kama nyota iliyoanguka. Lakini kiumbe kiligeuka kuwa moshi mweusi, mshale ukipita bila kuugusa mwili wake. Silverwind alichachamaa akitoa sauti kali ya tahadhari. Vita vikaanza. Kiumbe kikaruka kutoka mti hadi mti, kikitoa sauti za kuchekesha zenye kukatiza moyo. Arven aliendelea kupiga mishale, kila moja ikiwa na baraka za kale, lakini kiumbe kilikuwa kama upepo, hakiwezi kushikika. Ndipo Arven akaiona alama ya zamani kwenye shingo ya kiumbe, alama aliyoijua vizuri. Hii haikuwa roho ya kawaida iliyopotea. Hiki kilikuwa kiumbe cha zamani kilichogeuzwa na laana ya miaka 1000 iliyopita. Akiinua upinde wake mara ya mwisho, Arven akarudia maneno ya kale aliyofundishwa na babu yake mkubwa, kwa jina la miezi saba na nyota za milele, na kukomboa kutoka kwa giza lako. Mshale wa mwisho ulipaa, ukiangaza msitu mzima kwa mwanga wa rangi ya waridi. Kiumbe kilipiga kelele ya mwisho, si ya kutisha tena, bali ya furaha, na kikaanguka ardhini kama mvua ya manyoya meusi. Pale kilipokuwa kiumbe sasa alisimama msichana mdogo, machozi yakitiririka kwenye mashavu yake. "Asante," alisema kwa sauti ya kusikitisha. "Nimekuwa nikitafuta ukombozi kwa miaka mingi sana." Arven alishuka kutoka kwa Silverwind, akamkumbatia msichana huyo. "Safari yako ya giza imefikia mwisho," alisema. "Sasa ni wakati wa kurudi nyumbani." Chini ya mwanga wa mwezi, walisafiri kurudi kwenye ngome ya miamba ya kijani, roho moja zaidi ikiwa imekombolewa kutoka kwa giza la msitu wa angani. Lakini Arven alijua kuwa bado kuna roho nyingi zinazohitaji msaada wake na safari yake ilikuwa bado haijakamilika. Mwisho.